Hapa ndo sehemu alipokuja ndugu yangu, huyo shemeji yangu, tukampokea na mbwa. Mbwa tukawa tumemlaza kwenye ile kochi pale.
Mbwa mdogo anayemilikiwa na raia wa kigeni anadaiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha katika kata ya Unga Limited mkoani Arusha baada ya kuelezwa kuwa alipotea majira ya asubuhi na kutoka kwenye nyumba aliyokuwa amefikishwa na kijana aliyekuwa akimhudumia, huku ikidaiwa ya kwamba mbwa huyo aliondoka baada ya mtoto aliyefungua geti na kuliacha wazi majira hayo ya asubuhi.
Maana na huyo kijana alokuwa kwangu mpaka sasa hivi tunaongea iko naye, yuko chini ya ulinzi mpaka huyo mbwa atakapopatikana. Naambiwa.
Akizungumza na waandishi wa habari, Lina Nangu ambaye ni shemeji wa kijana aliyekuwa akimtunza mbwa huyo amesema kwamba ndugu yake alikamatwa na polisi hadi mbwa huyo atakapopatikana, huku akisema kuwa kuna zawadi ya shilingi 500,000 iliyotolewa kwa yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa mbwa huyo.
Jina langu naitwa Lina, naishi maeneo ya Sinoni Ngalimitedi. Huyu mbwa alikuja siku ya Alhamisi usiku na mgeni hapa kwangu.
Mgeni kutoka
Kutoka, anasema alikuwa na gari, gari liliharibikia Kilimani ni Kondoa hapo. Akawa ameacha gari. Kwa kuwa sisi ni ndugu zake tuko karibu, akasema haje apumzike asubuhi arudi alipoacha gari ashughulikie mambo yake mengine. Alikuja na huyo mbwa alopotea. Aya, tukampokea vizuri, tukawa tuko naye ndani. Yeye tukampa chumba cha kupumzika na huyo mbwa akawa amelala sebleni. Maana ni mbwa ndani, sio ama mbwa wa kuzunguka. Tukawa tumelala. Sasa asubuhi palivyokucha muda wa saa 2, yeye ndo akawa ameamka anamwangalia yule mbwa. Kwa bahati mbaya hakumpata. Baada ya kuja kuchunguza vizuri, mimi na mtoto anasoma shule. Tukahisi asubuhi alivyoenda shule aliacha geti wazi kwa ajili yule mbwa, na sebule ilikuwa wazi, labda akawa ameamka akatoka. Tukaendelea katika uchunguzi wetu kumtafuta hivi, kuhangaika hapa na pana pale. Mtoto mmoja jirani ya nyumba hapo akasema alimuona huyo mbwa akikimbizwa na mbwa mkubwa akitokea maeneo ya barabarani. Ndio tuko kwenye mazingira kuendelea kumtafuta kwa ajili mwenye mbwa kaja anamhitaji mbwa wake na ametoa zawadi kwa mtu atakayemuona shilingi 500,000 iko.
Okay, huyu anayemtafuta huyo mbwa ni Mtanzania?
Hapana, ni mgeni mzungu. Hapo sasa mimi nashindwa kuelewa, manake pia iko kwenye taharuki, haiko vizuri baada ya kupata hizi habari. Iko na wife wake. Maana na huyo kijana alokuwa kwangu mpaka sasa hivi tunaongea iko naye, iko chini ya ulinzi mpaka huyo mbwa atakapopatikana. Naambiwa yeye alivyopotea alitakiwa kwenda kutoa taarifa kituoni, naona naye aligafilika kwenda, akaona tu amnyoke direct mwenye mbwa amueleze tu kama mtu wake wa karibu. Lakini sasa mzungu yeye kalichukulia vingine ninavyoona, maana yake anasema kwa nini hajampa taarifa mapema mpaka walivyokutana.
Mbona mlisema mzungu ndo amekuja hapa?
Mzungu kaja jana baada ya mbwa kupotea, ndo amekuja kwangu jana na usalama ili ajiridhishe imekuwaje mpaka mbwa alivyopotea. Tukamueleza, tukaongea na watu wa usalama, tukaendelea kwenda kutafuta kwa wafugaji mbwa, lakini hatujafanikiwa.
Kwa nani alimleta sasa mbwa ndani huku?
Kijana wake ambaye alikuja, huyo kijana pia kuna mbwa wengine kuja kuwapokea walitakuwa safirishwe kutoka Nairobi.
Huyo kijana yake, Huyo kijana yake ni nani kwa?
Naona kijana wake mimi ndugu yangu. Na ambaye ndo sasa hivi yuko kituoni.
Kwa hiyo amemshikilia.
Ndio, yuko chini ya ulinzi.
Kuna arabi mmekata pia au?
Hapana, mimi si yeye huyo mzungu ndo kakata kwa ajili si ndo kaibiwa.
Tumeona hizo karatasi zimesambaa karibu mji mzima, ni za nini? Nani amebandika?
Usalama. Watai polisi yao.
Huyu mbwa mlivyouliza labda thamani yake ni kiasi gani?
Yeye hajataja thamani, ila anasema kwa muda aliokaa naye na alivyomzoea ni kama mtoto wake vile. Ameishi naye miaka 8, amemzoea sana.
Na nyinyi mmeshangaa kidogo hapo.
Ushangaa si lazima huko, maana sisi tunamchukulia mbwa wa kawaida, lakini sasa kwa mzungu anachukulia zaidi ya maisha ya binadamu yeye kwake anavyoyaona. Maana ame attack sana. Hata ukimuona mwenyewe unaweza shangaa ukimuona na mbwa anatafutwa kwa alivyo nani, lazima uta nani.
Labda mkitaka kwenda kumwekea ndugu yenu dhamana, mnaambiwaje polisi?
Yaani tamko tu limesemekana mpaka mbwa apatikane. Ndio hivyo jana tulivyoongea. Maana yake kule alivyomueleza mzungu mazoni, aliona adanganye kwa upande wake yule kijana, akasema kama amepotelea gari lipo haribika. Kwa hiyo mzungu ndo maana na yeye akahataki, mbona ziko nani maelezo mara mbili, nitaelewa lipi? Naona hicho nacho ndo naye kimemsababisha. Kijana ametokea Iringa nadhani. Kama sio Iringa Mbeya, kati hizo sehemu mbili. Iringa eh? Ametoka na gari kuja kuchukua, kuna mbwa anatoka Nairobi kuja kuwapokea wengine. Huyu ni mbwa wake ambaye anazunguka naye kila mahali, yeye ndo anaangalia huo mbwa. Kwa hiyo haezi kumwacha kule kwa ajili anakuja kuchukua huko. Akaa ndo yuko na huyo mbwa huyo mmoja. Ndo gari likaribikia kilima nini hapo Kondoa. Sijui kilima gani pale, gari likaribikia Kondoa na nukuu alioniambia. Akaacha gari pale na dereva ambao alikuwa naye, yeye ndo akaja akasema kwa ajili kuwa ni usiku, aje huku tusalimie asubuhi, atafute na mafundi pia kwenda naye kutengeneza gari. Kwa bahati mbaya ndo asubuhi tumeamka ndo tukakuta kama hivyo mbwa amepotea. Wanasema kuna haki za wanyama, kabidi sasa mimi sijui sheria sana. Kwa hiyo sisi tunawasikiliza, tunaomba msaada kwa jamii na marafiki watusaidie ili ndugu yetu naye kumtafuta, ili ndugu yetu naye hawe huru. Sasa bila mbwa kupatikana hapo kuna mtihani pia.
Labda mbwa amepotea kwenye maeneo gani, anahitaji wa maeneo? Arusha sehemu gani?
Arusha mtaa wa Lomokea, kanisa la Moyo Safi kwa chini kidogo.
Na alipotelea hapa nyumbani kwako?
Yes, alipotelea hapa kwangu. Alitoka ni geti lilivyoachwa na mtoto na alivyoenda shule. Hapana, ni mbwa ndani ni kama analelewa ni kama binadamu, maana akiambiwa kitu anasikia, ukimweka sehemu moja anatulia kwa masaa machache nilomuona mimi. Maana alilazwa kwenye kochi akalala vizuri ndio mpaka hiyo asubuhi sasa naona labda alitaka kujisaidia na yeye. Mbwa mwenyewe alopotea ndio huyu. Watanzania na watu wa karibu tunaomba ushirikiano wenu kwa ndugu yetu ili apate dhamana huyu mbwa akipatikana. Tunaomba kwa yeyote atakayemuona, pia kuna zawadi nono tutakayompa. Namba za simu ni hizi hapa: 0719 48 15 00. Naomba Tanzania mtusaidie kwa hilo. Hapa ndo sehemu alipokuja ndugu yangu huyo shemeji yangu, tukampokea na mbwa. Mbwa tukawa tumemlaza kwenye ile kochi pale. Akawa amelala. Nani shemeji yangu akawa amelala chumba kingine. Ndo mazingira haya. Hapana, yani mbwa, yani unajua binadamu tuna tulivu na yule mbwa ndo alivyo. Aliletwa, alikuja na chakula chake. Huyo si kwenye kakopo ni kama karanga, sio karanga, mimi sijavielewa.
Lilipotafutwa jeshi la polisi halikuweza kupatikana kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na taarifa hizo za kijana huyu kudaiwa kukamatwa, lakini tutaendelea kufuatilia ili kupata undani zaidi wa taarifa hii.